Hivi wewe Mungu unaweza ukamuuliza maswali? Kwa nini umeniambia nisinywe pombe? Wewe ni wa kumuuliza wewe? Yaani utamuuliza wewe? Mungu ndio ametoa maelekezo. Kwa hiyo usiniulize kwa nini, jibu langu ni moja, Mungu kasema basi. Mungu amesema basi. Sihitaji maelezo mengi zaidi. Haya mengine yanayofuata madhara ya kisayansi ni nyongeza tu. Siko kwenye kazi ya kwanza. Haya madhara ya pombe ni haya, haya madhara ya madawa ya kulevya ni haya. Haya, hiyo sio sababu. Cha kwanza, Mungu yeye ameelekeza hili lifanyike, hili lisifanyike. Mungu akisema basi, hayo madhara mengine ni nyongeza, lakini sababu kubwa kwa nini usifanye ni Mungu amesema. Naomba ieleweke hapo. Oh, kwa nini? Mbona mimi nikifanya hivi sipati madhara? Sio swala la madhara, ni Mungu wako aliyekuumba kasema. Sasa Mungu akisema, wewe utampa masharti? Kwani wewe ni nani unayemhoji Mungu? Halafu unanihoji mimi kwa nini? Kwani mimi ndio Mungu wako? Toka hapa, kamhoji Mungu basi mbinguni. Mimi ndio nimesema msinywe. Sema msinywe. Unaamini Biblia eh? Ni nini? Ni neno la Mungu. Basi kimya, acha kunywa. Ila kama huiamini Biblia sawa, ila kama unaiamini, yeyote anayeiamini Biblia unyamaze, acha kidomodomo cha maswali. Ni Mungu kasema, hatuna muda wa kuanza sisi tuanze. Haya, Mungu amesema usinywe pombe. Unajua pombe unapoanza kuinywa sasa baadaye, ujinga huu hatuna. Mungu akishasema amesema. Sisi swala letu ni moja, Mungu amesema nini?